إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Kwanza kabisa ni kumshukuru Allah Azza wa Jal, muumba mbingu na ardhi, mlezi wa wanadamu wote, mwenye nguvu ya kufanya litakalo lake jambo akilitaka Allah huliambia kuwa na likawa. Kisha tumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na baada ya hapo ni wasia. Mojawapo katika shuruti za khutba ni kutoa wasia kwa Waislamu juu ya taqwa Allah. Tuweni karibu na Mungu kwa kuacha asiyoyataka Mungu na kufanya anayoyataka Mungu. Hiyo ndio tafsiri nzuri kabisa ya takwa. Kila tutakapokuwa sisi ni wenye kuyafanya yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kuyaacha yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza, basi wewe umeshakuwa karibu na Mungu na umeshajiwekea kinga baina yako na ile adhabu ya Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Mola wenu. Kwa lugha ya Kiswahili, tukitafsiri Kiswahili tumezoea kutafsiri hivyo, mwogopeni Mola wenu. Lakini tukitafsiri kwa maana ya lugha yenyewe, makusudio yake, maana jiwekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mungu ili mupate kuwa karibu na Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayeshikamana na haya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo mtu amefaulu. Amefaulu yani hapa duniani na amefaulu akhira kwa vipimo vote. Yani kufaulu kwa duniani isishughulishe sana watu. Duniani hii ni mapito, na dunia hii mambo huenda yakibadilika, leo uko hivi, kesho uko hivi, lakini kufaulu zaidi ni kesho. Hiyo ndio stage ya mwisho, manake kule ndio kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, atakayeepushwa na moto aingizwe peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, tusaidianeni kabla hatujafa. Hii ndio khutba ya leo biidhnillahi ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki kwenye haya maneno, yafike kwenye nyoyo zenu na nyoyo za wengine wote watakaofikiwa na khutba hii, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ni kweli watu wanazungumza kuwa khutba mara nyingi iendane, inasibiane na wakati, lakini kitu ambacho labda hatujafahamu, na khutba pia inasibiane na hali, sio zama peke yake. Namaanisha wengi walitaraji nikiwa hapa leo nitazungumzia kuhusu Muharram, na misikiti mingi leo kwenda khutba ni kuhusu Muharram. Si mageni wanaoyazungumza wakumbusha Waislamu, basi inatosha. Kama kuna wengine watazungumzia Muharram, sio sharti mashekhe wote misikiti yote tuzungumzie Muharram Muharram, wala sikutweza huu mwezi, la, lakini ni kwa sababu kuna na mengine ni muhimu. Kwa hivyo khutba sio sharti iende na zama tu, lakini pia iende na hali ya watu ilivyo. Huenda jamii tunaoishi na ulimwengu huu kuna yale ambayo ni muhimu tuelezwe na tufahamishwe kuliko la kuelezwa Muharram. Pengine wengi tufahamu.
Kwa hivyo mimi khutba yangu ya leo itatoka kidogo, haitoendana na huu mwezi Muharram, lakini khutba yangu nitazungumzia kuhusu yale yanayoambatana na hali tulionayo. Na khutba ya leo tunataka kurekebisha mmoja wapo ya yale yaliyokita kwenye akili za Waislamu ambayo au ambalo laeleweka vibaya, ili tulirekebishe. Maana hii mimbar kazi yake ni kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya na kukumbushana ya kheri. Kwa hivyo leo tutalizungumzia hilo ambalo nimeshiria anwani yake hapo mwanzo, tusaidianeni kabla hatujafa. Mbona nimechagua maudhui hii? Khutba hii nitaigawa mara tatu. Kwanza nitaeleza kwa nini nimeichagua hii khutba, kisha niwaeleze ni kwa sababu gani yametufika hayo nitakayoyaeleza, na mwisho tuende kwenye kutafuta suluhisho. Itakuwa tushamaliza biidhnillahi taala. Tuanze na kwa nini mimi naieleza khutba hii. Mimi naishi katika ulimwengu, niko hadhir, naona yote yale mnaoyaona, nasikiliza yote mnaoyasikiliza, nafuatilizia mambo, walillahi alhamd. Moja wa jambo ambalo nimeliona ni kwamba sisi wanadamu twaweza sisi kukufanyia wewe mazuri mengi ya kukufaidi kwenye maisha yako, na twaweza kukuzungumza wewe kwa uzuri, twaweza pia, lakini hatuyafanyi hayo. Na ikiwa tutayafanya, basi kwa sharti moja tu, ni uwe umekufa. Ukishakufa yote hayo utayapata. Nataka nifungue khutba yangu na kisa waqiia. Kisa hiki sitotaja jina la mwenyewe wala ni mji gani wala hata kutaja ni nchi gani, kwa sababu tunapozungumza tukitoa visa, sisi malengo yetu si kuwataja wale watu wala kutaja sehemu iliyotokea kisa kama kile. Yote hayo si muhimu, lakini umuhimu ni kile kisa kenyewe, ili tupate ibra na mazingatio kuthibitisha haya ninayowaambia. Alikuwa mwanachuoni mmoja katika mji fulani, mwanachuoni wa kushiriwa na vidole, alim, mwanachuoni aliyemaliza umri wake kutumikia umma. Lakini mwanachuoni huu hali yake ilidhoofika, na hii ndio kawaida, kila azaliwaye na nguvu, kila umri unaposonga anadhoofika. Mwanachuoni huyu alihitaji jamii imtambue kama binadamu mwenzi wao, kama shekhe wao, kama mtu aliyeweza kutumikia jamii. Jumla ya hao jamii waliotumikiwa, pengine ni watoto wako walisomeshwa, pengine ni misikiti yetu iliimarishwa kwa khutba zake, pengine yani mambo mengi ameyafanya, lakini hilo hakulipata. Si kwamba alikuwa katika hali hawezi kueleweka, la, watu walikuwa wanaelewa kwamba ahitaji. Shekhe huyu aliugua na hatimaye akafariki. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mubasharatan baada ya kufariki, dunia nzima ilisafiri kuja kumzika shekhe kama huyu. Kwenye mazishi yake huwezi ukapata nafasi ya kukanyaga sehemu kwa umma ulivyo mkubwa. Waliopata habari kuwa shekhe anahitaji, labda ni mgonjwa, wanaoishi sehemu tofauti tofauti, ilikuwa uzito kwao kufikiria angalau kwenda kumtembelea, na ni jambo la wajibu. Lakini alipokufa, mpaka tikiti za ndege watu walikata kuja kumzika. Tukikusanya gharama za waliosafiri kwa ndege na magari na pesa zilizotomewa kugharamikia yale yote yaliyofanywa kwenye mazishi yake, labda ni robo na robo na robo ya yale ambayo alikuwa akihitaji yeye katika uhai wake, lakini hakuyapata. Ilibaki kutajwa kwa uzuri, na alitajwa kwa uzuri, na kwenye mazishi yake watu walimsifu. Akaja huyu wa kwanza akamsifu, akaja wa pili akamsifu, akaja ifalie nini? Lakini haiwezekani kwamba kifo chake kilitokana na stress ya dhiki aliyokuwa nayo. Pengine ulimwengu wa leo ni ulimwengu, ukiwa mgonjwa wewe, familia yako yote inakuwa wagonjwa, kwa sababu Donda sugu la ulimwengu wa leo katika jamii ni mtu anapokuwa mgonjwa kutafuta matibabu. Na nafikiri mmeona clip nyingi, imebidi sasa tuingie kwenye mitandao kuombea watu ili wapate matibabu. Sasa unapokuwa mgonjwa, ikiwa famili yako waishi na hamu na dhiki na kutafuta michango, yule mgonjwa mwenyewe huwa namna gani? Haiwezi kuwa ni uzito wa mara mbili. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhni llah, haiwezekani nafsi yoyote ikafa illa kwa idhini yake ya Allah. Lakini Mungu ameweka asbab. Nikisema hivi ndio napata nafasi ya kuuliza, je, haiwezekani kwamba kufa kwake ilitokana na uzito wa maradhi na uzito wa hamu na ghamu, na pengine panapomjia kwenye akili yake, jamii niliyoitumikia kwa miaka yote, leo nimelala hapa na hakuna atakayeniuliza. Lakini baada ya kufa tu watakuja watu mahospitali kuuliza bili yake ni ngapi bwana, tumlipie shekhe. Watakuja watu kule, bwana gari la kumpeleka nitatoa mimi. Watakuja watu, bwana khitma yake nitasoma mimi. Watakuja watu, kama kuna deni tuambieni bwana, huyo alikuwa shekhe wetu bwana. Shekhe ni siku mbili labda zilizopita alikuwa akihitaji mahitajio madogo kuliko yale ambayo nyinyi mko tayari kuyatoa. Sasa tatizo lingine, Waislamu hatujui lile ambalo muhimu zaidi kuliko ambalo ni la muhimu, lile ambalo ni la faradhi kuliko ambalo ni la sunna. Na hii utayapata kwenye mambo mengi tu. Tuweza kugombana sisi sababu ya saumu ya Arafa, lakini hatuwezi hata kulizungumzia watu kukatazwa kufanya faradhi mathalan yoyote ambayo ni wajibu. Saumu ya Arafa ni sunna, ulimwengu mzima ukiamua wasifunge hakuna atakayepata dhambi, lakini tuko tayari kuvunja umoja wetu Waislamu, tukateta sisi, tukakatana ndara ndara sisi sababu ya saumu ya siku moja tu ambayo ni sunna wala sio wajibu. Waislamu haya lazima tuambiane, turekebishe. Faradhi tabaki kuwa ni faradhi, na fardhi ambayo ama uwajibu ambao ni fardhu ain haiwezi kufanana na fardhu kifaya. Sasa tusichukue mambo sisi siku zote kinyume nyume. Ulishawahi kujiuliza mbona anapokuwa Muislamu mgonjwa hospitali wanaomtembelea ni kidogo, na kwa nini kwenye mazishi wanaokuja ni wengi? Mafhumu maklub, tumebadilisha ufahamu sisi. Atakwambia kuzika Muislamu ni haki kwa Muislamu mwenzake. Je, kumtembelea mgonjwa sio haki? Na ipi haki zaidi kati ya mawili, kutembelewa mgonjwa na kujuliwa hali yake, au kwenda kuzikwa mtu? Kutembelewa mgonjwa ni haki, sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposema haqqul muslim ala almuslim, hata katika taratibu kupanga yale mambo, kwanza imekuja iyadatul marid kabla itiba'ul janaza. La kutembelewa mgonjwa Mtume amelitanguliza kabla la kufuata jeneza. Kisha katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mungu azza wa jalla kwenye hadithi al-Qudsi anasema, ya abdi au ya ibn Adam maridtu falam ta'udni, nilikuwa mgonjwa hukunitembelea. Mja amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab maridta wa anta rabbul alamin, uwe mgonjwa wewe na wewe ndio Mola wa viumbe wote. Mwenyezi Mungu atamwambia, haukujua, ama alimta anna abdi marid, hukujua kwamba mja wangu fulani amekuwa mgonjwa? Ama alimta, hukujua wewe kuwa ungeenda kumtembelea, la wajadtani inda, ungenipata mimi niko hapo. Hii ni kuonyesha uwajibu wetu sisi Waislamu kutembeleana. Ama kuzika, licha ya kuwa aliyekufa ni mtu ajinabi, labda hakuhusu kidini tu, hakuhusu kidamu, hata kama hakuhusu kidamu, wakiamua ndugu zako wengine 10 kumzika, imetosheleza, ndio ikaitwa fardhu kifaya. Lakini ndugu yako mgonjwa, kuacha kwenda kumtembelea na kumsaidia ni fardhu kifaya? Ni fardhu ya wajib, lazim, ain kwako wewe, hasa kama yule ndugu yako. Lakini ndio ulimwengu tunaoishi leo, mambo yote sisi hufahamu kinyume nyume. Yale ambao ndio yafaa kupewa kipaumbele sisi hatuna haja nao, na yale ambao ndio yafaa kuchelewesha ndio tuwayafanya ndio ya mbele. Na hiki kisa nimekitoa mimi, pengine nyinyi mna vyenu vya hapa hapa mmetokea pia, na mambo ya kila siku haya. Nenda hospital ukaangalia wagonjwa Waislamu, Ni wangapi wenye shida? Mwataka kuniambia Waislamu sisi hatujaona hizi klipu za watu kutoa kuombewa watu? Mlishawahi kuyaona hayo hapo zamani? Hili ndio limenifanya mimi nizungumze khutba hii. Tusaidianeni kabla hatujafa. Aliye hai ana thamani na ana haki ya kusaidiwa kuliko maiti. Ifalie nini mimi unitaje kwa uzuri, japo iko hadithi tajeni maiti wenu vizuri, lakini ifalie nini kwamba mimi uzuri wenu, mali yenu, usaidizi wenu uje baada ya kuwa mimi nishakufa? Wakati nilikuwa hai nilikuwa na haja zaidi ya hayo yote mlioyafanya baada ya kufa, lakini hamkujitokeza. Tuseme nini? Kwa lugha nzuri au kwa dhana nzuri tutasema ni kufahamu. Basi tuko hapa kwa ajili hiyo, tufahamishaneni Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi rawahu al-Imamu Muslim, man istata'a minkum, atakayeweza miongoni mwenu, an yanfaa akhahu falyaf'al, atakayeweza miongoni mwenu kumsaidia ndugu yake Muislamu nafanye hivyo, kabla fawati alawani, yani kabla mambo hayajaisha. Waweza kumnufaisha ndugu yako, mnufaishe, fanya haraka. Na ukimnufaisha akiwa hai ni bora kuliko mnufaishe akiwa amekufa. Leo aweza kuja ndugu yako akawa ana matatizo yake ya kibinafsi, ya kifamilia, ya kinyumbani, ya watoto wake, ya kimasomo, yoyote ile, na ukawa waweza kumsaidia, usimsaidie. Lakini ukisikia yuko ICU bwana, hali yake taabani bwana, mko tayari nyinyi kumtafutia zaidi ya kile alichokuwa kikihitaji. Labda alikuwa akihitaji 200,000 tu yeye, lakini mtatoa milioni 2 nyinyi kwa sababu sakaratil maut. Ndio nikasema ulimwengu tunaoishi, watu waweza kukufanyia mazuri mengi na wakakuambia mazuri mengi, lakini kwa sharti moja tu, ufe. Ukishakufa basi yote utayapata, wala usiwe na wasiwasi. Huu ni ufahamu uliopotoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mathalul mu'minin, mfano sasa wa hao waumini katika kupendana kwao na kusikitikiana na kuhurumiana, kamathali ljasad, ni mfano mwili mmoja, idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu saira aljasadi bisahri walhumma. Kiungo kimoja tu kikiuma kwa mwanadamu mwili wote unakesha. Huu ni mfano Mtume aliupiga kwa waumini kwamba mu'min akipata shida, basi waumini wengine wote wanachukulia ile shida ni yao na wako tayari kujitolea kusaidia au kusaidiana na wenzi wao. Wataawanu, Mwenyezi Mungu asema ala albirri wattaq, saidianeni katika mambo mema na mazuri na taqwa. Wala taawanu ala alithmi waludwan, kusaidiana huku jamani hapa. Wala sisemi haki ya Muislamu inakatika baada ya kufa, la, lakini kwamba hukuku zake akiwa hai hazipatikani ni ishara ya kwamba na akisha kufa mshamsahau, mtajitolea pale mwanzo mwanzo tu, na pengine wengi wetu ni kwa sababu ya haya, nitaonekaniwa vipi na wenyewe kama sikushiriki mazishi. Lakini huna haya ikiwa utakutana na wenye mgonjwa kwamba sikumtembelea mgonjwa, hata habari hatuna. Lakini pengine huenda tunaozika pia hatwendi kwa sababu ya kupata milima miwili ya Uhud thawabu, nenda ile fulani anione. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ndugu zangu Waislamu. Kuna mambo mengi yahitajika yaeleweke yatakiwavyo. Sababu, nukta yetu ya pili, kwa nini Waislamu tuwe hivyo? Na hizi sababu sio kuwa naweza kuwaambia sababu hizi nimezipata kwenye aya fulani, hizi ni jitihadi. Pengine baadhi yenu mungepewa hii nafasi baada ya kuelezwa hiki kisa na haya mambo endavyo, tueleze sababu, labda wewe ukaona sababu nyingi kuliko hizi, lakini hii ni jitihadi yangu tu, nimefikiria nikaona sababu labda inaweza kuwa ni hili na hili. Mimi nimeandika sababu tatu tu.
Sio nyingi, wala sitazifanyia sherhe ndefu kwa sababu ya wakati. Sababu ya kwanza, mimi naona ule ufahamu wa undugu sisi hatujauelewa, ijapo twasoma hizi aya lakini hatuzizingatii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu, kisha baada yake katika aya alieleza mustalzamat, huu ndugu watakiwa una vitu gani ambavyo vitashiria kwamba nyinyi ndugu. Akasema fa aslihu baina akhawaykum, aslihu, tengezeni baina ya huo undugu wenu, huo undugu wenu utengezeni. Kuna baadhi waliona islaha iliyokusudiwa hapa ni kama wameteta wapatanishwe. Si hivyo. Islah kinyume chake ni ufisadi. Kwa hivyo islah ni kutengeneza. Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, tengezeni huu ndugu wenu kwenye nyanja zote. Kwenye mapenzi fanyeni ni undugu wa mapenzi ya kikweli, ifikie hata kumwambia mwenzako nakupenda mimi, kama vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikija ni kusaidiana, iwe ana kinachomfika ndugu yako kimekufika wewe kweli, uko na yeye sambamba kwenye furaha na kwenye huzuni pamoja. Ikifika kwenye masala ya kijamii, masala ya kiuchumi na yote mengine, itakuwa tumeelewa maana ya undugu. Lakini ule undugu wa kinadharia, Waislamu ndugu, Waislamu ndugu, almuslim akhul muslim, ni maneno si huyakariri na ni nadharia kwenye akili zetu, lakini ukija katika waqi, katika matendo, reality, yote huyapati hayo, ni maneno ya urongo tu. Licha ya undugu wa Kiislamu leo tunavyoishi, hata huwa wadamu pia, wadamu pia wangapi hata kuzika ndugu zao hawakwenda, hawakuwatembelea, hawakuwafaa kwa siha zao, kwa afya zao, wala kwa maradhi yao. Na ukiwauliza ndugu, baba moja labda mama moja, au mjomba au mshangazi au cousin, si wangapi, na ni family. Na mimi ninapozungumzia aya hii innamal mu'minuna ikhwa, hapa Mungu ikhwa hakusema wale waliozalikana. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, tengezeni ule undugu wenu. Jambo la pili ni maradhi ya uhasidi yaliyotanda katika nyoyo zetu. Hasad ni maradhi mabaya. Yoyote mwenye maradhi ya hasad, licha ya kuwa yeye ana moyo wa kutaka kumsaidia yule mwenzake, aidha muinue labda ama mtoe kwenye dhiki, yeye hata kule kumuona yule mwenzake kapata kivi yake hataki. Ndilo ambalo limetuua sisi katika jamii zetu. Hilo ndilo ambalo limetumaliza, na mimi nimeona hiyo ni moja katika sababu. Sisi tuhusudiana tu. Tabu zetu tulizonazo leo ni kuona wenzi wetu wamepiga hatua, tuudhike, tuwatazame kwa majicho mabaya, tuwazungumze vibaya, bal hata ikiwezekana tufanye na mambo ili kusudi katika ile hali aliyonayo asiwe tena pale. Huyu utamwambia nini la kumsaidia mtu huyu? Kwamba fulani ameharibikiwa, atakwambia inshallah Mungu amsaidie. Kisha akigeuka ndani ya roho yake asema bora tu angekufa kabisa, pumzike. Hadi hakika tuharibiana sisi. Mtu yuko tayari mwenzake amvunjie maisha yake, asipate hata ile kula lukma ile pia asipate. Hapa nakumbuka sahaba Thumama bin Uthal. Huyu sahaba alitekwa nyara yeye katika kikosi baada ya vita vya Khaibar, wa Mtume alitoa vikosi fulani kwenda vitani, akashikwa huyu bwana, na ni sayyidu qaumihi, yani mtu alikuwa na uwezo kwao, ni Yamama, Bahrain. Lakini kisha kwa taufiki yake Allah, huyu bwana alisilimu. Huyu bwana alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Makureish walikuwa wakipata msaada wa kibiashara, bi maana zile ngano ile ikija nyingi kutoka Bahrain ambayo ni yake huyu bwana, kwenda kwa Makureish Maka. Thumama kwa ghera ya dini Alivyoona Makureish wanavyompiga Mtume vita, aliwaambia wale wafanyabiashara wote wa kwake yeye, sitaki kuona tembe ya ngano ikienda Maka, zuia. Akazuia, ikaathiri uchumi wa Maka, vitu vikawa ghali, janga la njaa likaenea, wakakosa budi, ila wakaona wale Makureish wamwandikie barua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tumekuzoea sisi, wewe ni mwenye kuunga kizazi. Angalia lugha wanaoitumia, na wallahi wanajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na huyu Thumama bin Uthal ametuwekea kikwazo sisi paka twafa na njaa huku. Muhammad bin Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwandikia barua Thumama bin Uthal, usifunge msaada wako, usikate uchumi na wao, wacha chakula kiende kule. Mtume yuwakataa Makureish, maadui zake waliomtoa Maka, wasikatiwe chakula. Muislamu leo atakwenda mbio juu chini, ahakikishe Muislamu mwenzake kazi anayoifanya aikose, mshahara anaopewa aukose, afe na njaa, na hana sababu hata mmoja ataitoa kimsingi kwa nini yeye ataka yule mwenzake asifanikiwe. Huu ni mfano nawapa mjue kwamba twaishi katika hali uhasidi ni mojawapo ya sababu tukashindwa sisi kusaidiana leo duniani. Kwa hivyo aliyeshindwa kukusaidia hapa duniani ukiwa hai, hata akakusaidia umekufa, ni mujamala ili aonekanie kwa watu kaenda kuzika. Si ukweli, si kwamba hati ndani kweli sisi watu tupendana sana. Kama tupendana tungesaidiana tuko hai kabla hatujafa. Na la mwisho, nimeona kwamba hata ule undugu tunaodai alaka, mafungamano yote unaoyaona leo baina ya Waislamu ni mafungamano lazima ndani kuna maslaha ya kidunia. Siku moja bwana mmoja alitoka kwenda kumtembelea ndugu yake, toka kwenye mji wake akaenda sehemu nyingine kumtembelea ndugu yake. Alipokuwa njiani, Mwenyezi Mungu akamleta malaika akamsimamisha, akamwambia uendapi? Akamwambia nenda kumtembelea ndugu yangu. Fahal laka min ni'matin tarubuha minhu, kuna jambo lolote, maslahi yoyote wewe wayataka kwa ndugu yako? Jawabu yake akamwambia la, ghaira anni uhibbuhu fillah, nenda tumtembelee kwa sababu nampenda ndugu yangu. Yani huna maslahi yote, asina maslahi yote, nenda kumtembelea kwa sababu ndugu yangu nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule malaika akamwambia basi mimi nimetumwa na Mungu, na Mungu naye yakupenda wewe kama vile wewe ulivyompenda ndugu yako huyo kwa ajili yake. Leo ukiona alaka yoyote, urafiki, watu wameshamiri, oh brother, tukutane kule tukanywe chai nini, ndani kuna maslaha aidha ya kimali, ya kibiashara, ya kideals na nini na mengineyo. Maslahi yakikatika, undugu umeisha. Tumewaona wangapi wameteta kwa ajili ya mali, wapendanao kwa ajili ya Mungu huko sana kwa ajili ya pesa. Wengine huko sana kwa ajili ya pesa wakasingizia tumekosana kidini. Wengine huteta kwa ajili ya uhasidi wakasingizia ni ikhtilafu za dini. Wewe ulisikia wapi wewe ndugu yako unayempenda kwa ajili ya Mungu umkate sababu kisa mmekosana kwa ajili ya pesa? Pesa zitenganishe undugu wenu. Na ndio pale naona uzito wa hadithi ya Mtume aliposema watu aina saba watafunikwa na kivuli cha Mungu siku ambayo hakuna kivuli chengine isipokuwa ni chake yeye Allah, siku ambayo watu watahitaji kivuli kwa sababu jua litakuwa kali sana. Katika hao aina saba ya watu akasema warajulani tahabba fillah, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wakiwa pamoja ni kwa ajili ya Allah na wakifarikiana ni kwa ajili ya Allah. Undugu huu upo kweli? Baada ya kukosekana undugu huu kukaingia ndani masalih, masalih yote, masalih ya kinasaba, masalih ya kiushemeji, masalih ya kimali, masalih ya kibiashara, ndipo tulipoharibikiwa, kwa sababu ule undugu utakaa kimaslahi, maslahi hakuna, undugu umeisha. Hizi ni sababu tatu. Suluhisho nini? Nitakaa kidogo kisha nisimame tumalizie. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, ikiwa kuna matibabu ama dawa ama suluhisho la haya tuliyoyaeleza, la kwanza kabisa ni kila mmoja wetu yeye ajiangalie nafsi yake, hali yeye ni Muislamu? Kila mmoja wetu Hatutaki kuhukumiana hapa, maana sisi sote katika haya maisha ya dunia hutazamwi kisampuli moja. Kuna watu wakikutazama hukufanya wewe ni malaika, wakakuona wewe ni mzuri sana, na kuna watu hukuona wewe ni iblisi, sasa namna wanavyokuchukia. Na kuna wengine hujua kwamba huyu ni binadamu na mazuri yake na mabaya yake. Lakini je, wewe mwenyewe? Hakuna anayejua nafsi ya mtu ila yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema balil insan ala nafsihi basira. Jiulize wewe, mapenzi yako kwa ndugu zako Waislamu ni aina gani? Kweli ni kwa ajili ya Mungu? Unapomkata ule ndugu yako, unayo sababu ya kumweleza Mungu kwamba huyu nimemkata mimi, wala namchukia, wala sitomsaidia? Unayo sababu ya kumweleza Mungu sababu ni nini? Je, ikiwa huko hivyo, umejiuliza Uislamu utakuhukumu vipi kesho siku ya Kiyama? Ndugu yako mgonjwa humtembelei, yule ni mjane humsaidii, uwezo unao. Huyu ni yatima humlipii shule, uwezo unao. Wewe wasubiri tu akifa mtu basi uonekane mazishini. Jiulize haya maswali, utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hili ni kila mmoja ajifanyie nafsi yake. Suluhisho la pili, ndugu zangu, tujue kwamba al-ayamu duwal, haya masiku Mungu aliyotengeneza hubadilika na hali za watu hubadilika na ule wakati. Haiwezi wewe ukadumu katika hali moja kwenye hii dunia. Na watu wakiambiwa hivyo wasiangalie upande mmoja, wakaangalia kama ni mali mimi, tumerithi na hazitoisha hizi. Hali ya mwanadamu hubadilika katika kila hali. Kuna siku utakuwa mgonjwa. Kama wewe huyu ni mwenye kuangalia watu, utataraji nini Waislamu wakufanyie? Wewe unapofanya siku zote la kheri, taraji radhi zake Allah, ukijua kwamba kuna siku moja hata wewe utahitaji. Leo akija Muislamu kukueleza shida yake, lipite kwenye akili yako, kuna siku mimi nitamhitaji Muislamu mwenzangu. Wala muhala, lazima itakuja siku utamhitaji mtu kwa namna yoyote. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah, nyote ni mafukara, wallahu wal ghaniyul hamid. Allah peke yake daiman wa dauman, haikutokea, haitokei, haititokea, amejitosheleza Allah azza wa jalla, wala hahitaji kwa yoyote, sababu yeye ni mkamilifu. Lakini binadamu utahitaji siku moja, utapitiwa na hali kama ile aliyopitiwa na ndugu yako, na utahitaji ndugu zako Waislamu. Kumbuka, kama tadinu tudanu wal jazau min jinsi al-amal. Na la mwisho nasema, watu wakishakuona ulimwengu unavyoendelea, badilisha mpangilio kidogo. Pengine zamani umesikia visa vya watu waliokuwa wema, kilio chatokea Kisauni, Amirul Mu'minin huko Mombasa, Amirul Mu'minin usiku atatoka, pengine asijulikaniwe kamwe, ende akasikilize vilio vya wale waliolia njaa Kisauni kule awasaidie. Huu ulimwengu ndio huo. Kama ulikuwa ukisoma kwenye vitabu, kama ilikupitia kwenye maisha yako ukaona babu zako wanavyopendana na kusaidiana, lakini ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu wa kila mmoja, kando na yote, ajitahidi nafsi yake kutafuta suluhisho yeye mwenyewe. Fanya kazi, usiwe mvivu. Tafuta kazi ya kukutoa kijasho, tafuta kazi hata watu wakuone ni duni, lakini uwe umejitosheleza na watu. Ulimwengu wa leo sio kutegemewa watu. Anayekupa leo kesho atakusumulia. Fanya juhudi. Kuna maneno ni mazuri aliyozungumza, pengine nikiyazungumza hayo pia yaweza kuleta maneno pia, kwa sababu aliyezungumza pengine kuna watu hawamkubali, lakini mimi naweza kuwabadilisha Kiswahili tu kisha nyinyi mtafahamu. Nataka tu niwaambie, ulimwengu wa leo usipojitahidi, usipofanya, usipojitolea, utakufa maskini. Na haya aliyozungumza ni maneno mazuri haya. Dunia hii usikae kwa mtarajia yoyote. Jitahidi, uende mbio, ufanye na Mungu atakusaidia. Weka akilini mwako, wallahi utakufa maskini kama utatarajia kwamba kuna ndugu zangu nkianguka watanishika. Ole wako. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا رب العالمين، وردنا إلى دينك يا رب ردا جميلا. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم اغفر لنا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.